Sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tupo katika kuendeleza darasa letu namna ya kuanza dua na kumaliza dua. Tunakuomba wewe mtazamaji unaoangalia, ili kuibeba chaneli yetu iwe kubwa na uweze kupata faida kubwa kwa sababu tutakuwa tunatoa faida mbalimbali na tutakuwa tuna mafundisho mengi, mafundisho ya kuosha maiti, mafundisho mengi ambayo kwamba tutakuwa tunayafanya katika chaneli hii insha Allah Mwenyezi Mungu atakapotuwafikisha. Tupo katika kuelezea leo faida ya Suratul Fatiha, japokuwa kuna watu wengi sana wamesema Qur'ani haitibu, lakini Qur'ani inatibu kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa mujibu wa maneno ya Allah ambayo kwamba ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina wala yazidu dhalimina illa khasara. Sasa utaangalia kumfuata mtu ambaye kwamba anataka maslahi yake binafsi na kumfuata Mungu. Maneno ya Allah, Mwenyezi Mungu akisema jambo lake huwa amesema na ni la kweli. Qur'ani haina sijui mpokezi huyu sijui alikuwa dhaifu, haina hiyo. Qur'ani imekuja direct kutoka kwa Allah Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, akisema jambo lake huwa halipingwi. Tupo katika kuendeleza darasa letu la faida ya Suratul Fatiha. Faida ya kwanza ya Suratul Fatiha, kwanza Suratul Fatiha ni sura ambayo kwamba ni kubwa zaidi katika Qur'ani. Faida ya kwanza hiyo ni sura kubwa zaidi ndani ya Qur'ani, kiukubwa ni kubwa zaidi ndani ya Qur'ani kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema alhamdulillahi rabbil alamina hiya sab'ul mathani wal qur'anul azimi alladhi utituhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni aya saba, aya ambazo zinarudiwa na ndiyo Qur'ani tukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Muhammad katika Sahihi al-Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, ni sura kubwa katika ndani ya Qur'ani. Yaani hii sura Suratul Fatiha ni sura kubwa sana ambayo kwamba ina mambo mazito. Kwa hiyo tusiache kuisoma Suratul Fatiha. Idadi yake nitakuja kutaja, usiache kufuatilia. Faida ya pili ni nguzo ya swala. Mtu yoyote ambaye kwamba ataacha Suratul Fatiha kuisoma katika swala, moja kwa moja hana swala, isipokuwa swala ya Mtume tu, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam, au wengine watumia Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii tu ndo haihitaji Suratul Fatiha, lakini swala za faradhi zinahitajia Suratul Fatiha. Faida ya tatu, tunakwenda faida ya tatu ya Suratul Fatiha. Faida ya tatu ni dua kubwa, ni dua kubwa sana ambayo kwamba Muislamu inabidi aisome, kwa sababu tunasema kuna kipengele, kuna katika aya pale inasema ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia iliyonyooka, au tuongoze katika maisha. Maana ya hiyo aya tuongoze katika maisha, maana yake ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia ya sawasawa. Maana yake katika maisha yetu, tuongoze katika maisha yetu, maana yake katika kufanya ibada, katika mali tuiongoze vipi? Kwa sababu kuna watu wanapata mali lakini hawawezi kuitumia. Mtu anakuwa anapata mali kutwa nzima kudhamini watu kwenye makamari na mapombe na manini, mali hawawezi kuitumia. Kwa hiyo Suratul Fatiha ni msingi ambao kwamba utakuongoza wewe katika kuitumia mali, kwa sababu ina dua kubwa, ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia ya sawasawa, njia iliyonyooka, au tuongoze katika maisha. Faida ya nne nasema inaponya maradhi. Suratul Fatiha inaponya maradhi. Faida ya tano tunasema ni mazungumzo kati ya mja na Allah, kati ya mja na Allah. Pale anaanza mtu kuisoma Suratul Fatiha ni mazungumzo kati ya mja na Allah.
Ya Rabbi, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hiyo ndio Suratul Fatiha. Na pia kuna faida zile saba, kuna faida kama tano hivi nitakutoleeni ambazo kwamba za Suratul Fatiha. Kwanza, Suratul Fatiha mwenye kuisoma alfajiri au jua linaanza kutoka pale, akaisoma mara 41. Akaja baada ya salatu dhuhur akaisoma mara 41. Akaja baada ya maghrib akaisoma mara 41. Faida yake inakuwa hivi: maumivu ya mwili, mtu huyu anakuwa maumivu ya mwili yanaondoka kabisa, hata kama alifanyaje, maumivu ya mwili yanaondoka. Faida ya pili tunasema kuumwa na wadudu, mfano nge, nyoka. Unafanya matibabu lakini kuna maumivu ambayo kwamba yanabaki. Haya yote yanaondoka kwa uwezo wa Allah. Kuumwa na nge, kimbilia sana kusoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni sura kubwa. Kuumwa na nge, japokuwa utakimbilia labda dawa, lakini kimbilia kwanza, huduma ya kwanza iwe ni Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni kubwa, unaweza ukashangaa maumivu yote yakatoka, kwa sababu Qur'ani ni nuru, Qur'ani ni shifaa, imani yako ndio itakuponya. Faida ya tatu, maradhi ya kiroho. Maradhi ya kiroho mfano hasadi, umerogwa, mambo hayaendi, ukifanya biashara hela hazikai. Faida hiyo ndo faida ya kusoma Suratul Fatiha, ni sura kubwa sana. Faida ya nne ni huzuni na wasiwasi. Huzuni na wasiwasi unaondoka kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Huzuni na wasiwasi kwa mwenye kuisoma Suratul Fatiha unaondoka. Una wasiwasi wasi, mimi jamani, sijui nina hivi nina hivi nina hivi. Kwa hiyo ukisoma Suratul Fatiha wasiwasi wote utaondoka. Faida ya tano, maradhi madogo madogo. Mwenyezi Mungu atakuondoshea maradhi makubwa na maradhi madogo kwa uwezo wa Allah. Tudumu na Suratul Fatiha. Ila mlolongo, kuna mlolongo nimekutajia wa kuanza dua na kumaliza, nagusia tu kidogo mlolongo wenyewe. Utaanza kutaja istighfar, kisha utakuja utasoma nia ya dua ambayo kwamba kitu ambacho kwamba unakusudia, kisha utakuja utasoma majina ya Allah tabaraka wa taala. Ukishamaliza majina ya Allah, utakuja majina ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utayasoma majina hayo. Hapo ndo utaanza kuisoma hiyo Suratul Fatiha. Utaniambia majibu yake yanapatikana ndani ya siku 3 au siku ile ile unaanza kusoma. Soma Suratul Fatiha, itakusaidia. Na pia vile vile usiache kusubscribe chaneli yetu kuweza kujipatia vipindi mbalimbali, kuweza kujipatia, kwa sababu tutakwenda kwenye mafundisho ya kuosha maiti, ya kuosha kila kitu. Kwa hiyo subscribe chaneli yetu. Qur'ani ni nuru, Qur'ani ni shifaa. Kauli mbiu inasema uvivu wako ndio umaskini wako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.